Na tuje kwako hapa ndugu Edson, watu wameipokeaje Tasakhtaa?
Naam. Okay.
Wameipokeaje? Maana wamezoea Global, lakini ukija pale ukimwambia Tasakhtaa inakuwaje?
Okay. Kama ulivyokwisha kueleza awali, tunaenda kwenda kubadilisha kutoka Global na kuita Tasakhtaa.
Mm.
Tutakuja kwa launch rasmi, lakini kwa sasa tuzoee Tasakhtaa Global Hospital.
Yeah.
Na watu wanaendelea kuipokea vizuri kwa kweli.
Ndio.
Tunawashukuru sana Wazanzibari na watu ambao wapo nje ya Zanzibar, Pemba, Dar es Salaam na mikoani kwingine kwa upande wa bara.
Mm.
Wanajitahidi kufika kuja kuona madaktari wabobezi kama madaktari wa mifupa, kwa sababu tunasifika kwa hilo.
Oh.
Nijipongeze. Lakini asante sana.
Hongereni. Mm.
Kipekee pia ni kama daktari alivyokwisha kueleza, onekana watu wengi, jamii sisi wanaume hatuendi kutaka kutibiwa, tunajitahidi hivyo hivyo lakini hatufiki hospitali.
Eh.
Lakini wamama waonekana kwenda kutokana na takwimu hizo walizozitaja.
Mm.
Niseme magonjwa mengi kama hichi kifurushi ambacho nikieleza awali, kifurushi cha kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Executive Health Checkup, kifurushi cha watu wa kuanzia miaka 50 kwenda mbele.
Mm.
Tunasema kwa nini miaka 50? Kwa sababu tunaamini kuanzia miaka 50 kwenda mbele ndo kuna yale magonjwa manyemelezi ya uzee, hasa sasa kwa baba.
Yeah.
Kuna magonjwa kama tezi dume, kansa na mingineyo.
Mm.
Katika kifurushi hichi kina cover hivyo vitu. Fika hospitali ndugu baba, uweze kupata kifurushi chako na kuweza kujua hali ya afya yako. Na kwa mama pia naomba muongeze jitihada zaidi, kwani tuna kifurushi chenu hapa cha upande wa mama, magonjwa ya kansa pia ya kizazi, magonjwa yote yanayohusiana na UTI na mengine yote ya wanawake, yapo ni mengi sana.
Mm. Mm.
Ukipata muda tupigie simu au fika Tasakhtaa Hospital.
Aha.
Asante sana.
Tutaomba baadaye hiyo namba ya simu uitaje kwa sababu mtu pengine atataka pengine kujua pia gharama akija kule awe kaja kamili kamili.
Asante.
Kama kuna nini lolote aweze kulirekebisha hapo hapo.
Sawa, hakuna shida. Sawa kabisa.
Baadaye basi mtazamaji utaweza kutajiwa nambari ambazo utaweza kuwasiliana na wahusika wa Tasakhtaa Hospital moja kwa moja. Mtazamaji nayo pia una nafasi ya kushiriki nasi kupitia kipindi hiki cha Tiba Halisi, ambapo leo hii tunaye Dr. Alexander Mwelange ambaye yeye anazungumzia kuhusiana na mmeng'enyo wa chakula, na ndio tumeona tatizo lilivyo na linavyosababishwa, ni nani ambaye anasababisha. Basi tumeona ni kwa namna gani ameweza kutueleza, na tusikurupuke tu kuelekea katika tiba tu bila kwenda kufanya uchunguzi. Zaidi tuchunguze afya zetu kabla ya kupata tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia laini yetu ya 0777 778897, 0777 778897. Tumeona uchunguzi uliofanywa na kama daktari alivyotuambia wanaendelea na uchunguzi zaidi. Basi kile ambacho kitajiri watakuja kutueleza. Tasakhtaa Hospital wako pamoja nasi kuweza kutusaidia kupata matibabu ambayo yako sahihi. Wanataka kwamba Wazanzibari tuwe na afya njema. Daktari, moja kwa moja tuenzetu kwenye matibabu sasa.
Asante.
Matibabu ya hili tatizo la mmeng'enyo wa chakula.
Asante.
Mm.
Ndugu mtangazaji, kuna wenzetu wa Pemba.
Mm-hmm.
Pemba na nyewe kuna shida. Wagonjwa mara nyingi akitoka Pemba tukiwachunguza hapa, kwanza wanakuwa wamekaa muda mrefu sana bila kupata suluhisho la tatizo lao.
Mm. Okay. Mm.
Lakini pia ule ukubwa wa tatizo mle ndani ukiingia linakuwa ni tatizo kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo zinahitajika juhudi za dhati angalau na Upemba, wananchi wa Pemba waweze kupata huduma stahiki.
Okay.
Sisi tunawakaribisha anytime. Tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Okay. Mm.
Tunachunguza, tunatibu. Zaidi ya kuchunguza, kutibu kwa dawa, lakini pia kama kuna tatizo tunafanya upasuaji. Upasuaji wa saizi umekuwa ni wa kisasa kidogo, kwamba tunatumia matundu, yani ile ya kukata ile imepitwa na wakati.
Yeah. Imepitwa na wakati.
Saizi tunatumia matundu, tunashukuru sana.
Mm. Hongereni sana kwa hilo.
Tunatumia matundu sasa hivi. Kwa hiyo tatizo lolote ambalo linapelekea kwamba linahitaji upasuaji, kwanza kipaumbele cha kwanza ni upasuaji kwa njia ya matundu.
Mm.
Lakini endapo inatokea kana kwamba tunaona kwamba huu upasuaji utahitaji wa kawaida, then tunamshauri mgonjwa aende otherwise.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tukirudi kwenye matibabu sasa.
Maana maswali yashaanza kuwepo hapa.
Matibabu yataendana na tatizo.
Tatizo lilivyo. Aha.
Siwezi kutoa matibabu ya ujumla, lakini zaidi ya yote sisi
Okay. Mm.
Tunamchukua mgonjwa kama alivyo. Utakavyokuja wewe Aziza, tutakutibu wewe kama wewe.
Aha. Ah.
Atakavyokuja Ashura, tutamtibu yeye kama yeye Ashura.
Mm.
Kwa hiyo mnaweza mkaingia wote wawili mkatoka na plans tofauti.
Ah, okay. Aha.
Mathalani kuna swali ambalo nimeona umeliandika hapo kuhusiana na mfungo mwezi Ramadhani.
Mm, mm. Eh, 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 eh.
Wagonjwa wote, tafiti zinasema, tafiti katika baadhi ya nchi walizofanya tafiti zinasema hakuna shida yoyote kwa mtu kufunga wakati wa Ramadhani.
Ndio. Mm. Eh, ndio.
Lakini ukija sisi ndio tunakujua wewe.
Eh.
Katika zile matibabu ambayo tunakupatia tunaweza kuyaweka katika namna ambayo yatakufeva wewe ili uweze kufunga.
Okay. Mm.
Ukiamua mwenyewe unaweza ukapata shida kidogo.
Ah, okay.
Unarudi tunaanza upya.
Mm, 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 mm.
Tunaanza upya. Lakini hakuna shida kwamba wakati wa Ramadhani unaweza kufunga, lakini wasiliana na mtaalamu wako ili katika matibabu ambayo anakupatia aweze mzani wake aweze kuchanganya vizuri.
Ndio. Mm, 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 mm.
Lakini tibabu la kwanza katika haya, kwa sababu visababishi tumeviona, kikubwa cha 21% ni H.
Mm.
pylori bacteria, kuimarisha usafi.
Ah, okay.
Kwa sababu gani? Huyu bakteria hachagui.
Mm.
Mtoto pale anapoanza kutembea mwenyewe kuokota okota, pale ndo wakati ambapo anampata.
Ah, okay.
Kwa hiyo anaweza akaendelea naye muda wote, akakaa naye muda wote, naye akawa na shedi kwa wengine kutokana na hali ya usafi sio nzuri.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio napelekea kupata vidonda vya tumbo na indigestion yote ambayo tunayazungumzia sasa.
Ah,
Kwa la kwanza ni kuimarisha usafi, kwamba tunajua kwamba huyu mtu tunampateje ni kwa mkono kula,
okay. Ndio.
na anatokaje?
Mm.
Kwa njia ya choo. Maana yake basi sisi tunakula choo. Hiyo ndio tafsiri ya haraka haraka.
Ndio.
Kwa hiyo tuboreshe usafi. Lakini
Asante. Mm.
pili, kuna vitu vingine ambavyo tunasema kwamba tunaweza tukavimodify. Mtu hawezi kuzuia kuzeeka ama umri kwenda mbele, huwezi.
Mm. Eh.
Lakini mtu unaweza kaishi kwa afya, mtu wa mazoezi, unakula kwa afya. Unajua mpaka ukiwa mzee ndo unasema kwamba kijana usile mafuta.
Mm. Mm.
Lakini itakiwa uanze ukiwa bado kijana kwamba punguza kiasi cha mafuta ambacho unatumia.
Ndio. Eh. Mm.
Lakini kuna vitu, maisha ambayo tunaishi, hii maisha sasa ambayo tunaishi, maisha kwa mfano matumizi ya kahawa, chocolate, unaona, smoke, yani kuvuta sigara ama ugoro, hivyo vitu vyote kwanza vinasababisha matatizo katika fiziolojia, kinasababisha matatizo katika anatomia, katika kahawa pia.
Mm. Eh, eh. Mm. Ah, okay. Kahawa pia, dokta. Mhm.
Katika hii milango ambayo tunaizungumzia, kati ya tumbo na koo la chakula, kati ya tumbo ama sehemu ya kwanza ya utumbo, ni misuli laini ambayo kahawa ukitumia inaifanya iwe loose, ama ukitumia chocolate yani kwa kiasi kikubwa inafanya iwe loose, ukivuta sigara inafanya iwe loose.
Mm. Mm. Ah, eh. Mm. Eh. Ndio.
Kwa hiyo ikiwa loose, maana yake mlango utakuwa ni wazi. Kwa hiyo kahawa unaweza ukatumia ukawa ile mara moja kwa siku, mara mbili,
Eh.
lakini kahawa haiwezi ukatumia kwa sababu ina kitu ndani ambacho kinafanya hayo yote na ni sehemu ya chakula chetu.
Lakini isiwe tena asubuhi na jioni. Eh.
Hatuwezi kuacha kuisemea kwamba inasababisha madhara.
Ah, okay.
Yes, wala siwezi kusema kwamba uache kwa sababu ni ya kila siku, lakini inafanya nini?
Mm. Ah. Mm.
Inasababisha madhara. Kwa hiyo either uache ama upunguze, ni kwamba kutoka. Na wengine anatumia, huyu Edison anatumia kahawa
Natumia.
Eh.
lakini hajapata madhara.
Mm.
Wewe
Lakini unatumia kwa utaratibu.
Ya, kwa utaratibu.
kwa utaratibu wake. Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo kuchange maisha ambayo tunaishi, kuacha vile vitu hatarishi, tuna modify, acha pombe, sigara, uwe mtu wa mazoezi, na dawa unazotumia tumia dawa zile ambazo zimeandikwa, lakini pia usafi.
Yeah. Mm. Eh. Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukavimodify katika maisha yetu ya kila siku.
Aha.
Lakini vitu vingine ambavyo hatuwezi, umri.
Mm. Ukisha kufika huna vya kufanya.
Kwenye umri kwamba vitu vinaanza kuchoka wenyewe.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuiachia.
Ah, ndio.
Lakini vitu vingine ni ile hali tu mtu kwamba unaumwa, niende hospitali sasa. Mwingine anachukua siku tatu au mpaka amezidiwa, au mwingine akikohoa kidogo tu yuko hospitali.
Mm.
Wakina mama na watoto na tunawasifu sana.
Asante, asante. Tuhongere wanawake wenzangu, wamama wenzangu kutokana na hili.
ambalo tumeonekana kwamba kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukijitokeza kwenda kujua afya zetu. Na hapa Dokta pamoja na ndugu Edson, ni kwamba maswali yamekuwa mengi, na hili moja hili linakuhusu. Hospitali hii inatumia bima ya afya? Ijapokuwa hili swali limejibiwa, lakini unajua tena watazamaji wetu wanataka kulifahamu hilo. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, mie mgonjwa wa sukari lakini nina umri wa miaka 22. Mara inakuja juu, mara inashuka, haina mpaka. Dokta kanambia nikafate dawa za Kiswahili. Unanishauri nini daktari? Mnafikiria umelipata hilo eh? Hicho kipimo bei gani? Nafikiria wanataka kujua na kulizungumziwa hapa habari ya vipimo.
Yes. Nadhani
Tujibu, niendelee kusoma ya maswali? Niendelee, afu tuyajibu kwa pamoja. Habari yako dokta, samahani mie nipo nje na mada kidogo. Naitwa Fatma, nimeshika ujauzito kabla miaka 4, nilijifungua kwa operation, nimebeba nikiwa na mwaka na miezi 7. Umefahamika? Fatma ameuliza hivyo. Huyo hapa anasema mimi nauliza katika hayo matibabu bima inatumika? Huyu mwingine anataka kufahamu hicho, lakini huyu anasema asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Rahma Abdallah, natokea Jang'ombe. Naomba kumuuliza dokta, hivi kupata choo cheusi ni dalili ya nini, na miguu kuwaka moto kwenye nyayo pamoja na mgongo ni dalili ya maradhi gani? Haya, japokuwa wengine wamekuwa wakidanganyana dalili ya mauti, wanatuambia choo cheusi. Yaani nishawahi kuambiwa hivyo.
Unajua wananchi huwa ama katika jamii yetu hasa ya Kiafrika. Zamani mimi mamangu sio daktari.
Ndio.
Sio daktari. Lakini alikuwa ananipa Panadol, nimeumia. Kuna siku mdogo wangu alianguka akasema kimbia kanunue Panadol. Kwa wakati ule ni kutokana ile kwamba anaona kwamba mtoto fulani aliugua akampa kitu fulani. Hata huyo anasema nini hiyo nini mauti sijui nini anahitaji.
Yani ni dalili ya kifo.
Maybe wameona kwamba watu kadhaa walikuwa na wanatoa choo cheusi baada ya muda fulani futi 6.
Wanakufa. Ah, okay.
Kwa hiyo watu wako makini sana. Nitalizungumzia na hilo nini maana yake, inamaanisha nini?
Aha. Okay. Haya, huyo hapa anasema Tasakhtaa is actually the best hospital in Zanzibar with full on high specialist.
Asante.
I know well Dr. Alexander. His skill are superlative. Hongera.
Asante, nashukuru.
Huyu anasema mimi na tatizo la kichefuchefu, alafu gesi inapanda kifuani, ni tatizo gani dokta? Nafikiri baadaye utajibu kwa pamoja.
Naam, ndio.
Huyu anasema dokta vipi? Haya, au wengine tena mambo mengine nakuwa haya. Nafikiri tungeanza kujibu tuje kwako hapo ndugu Edson.
Asante sana.
Aha.
Nashukuru sana kwa maswali. Inaonekana namna gani wananchi wetu wanatusikiliza na wanaipenda Tasakhtaa Hospital. Kipekee niseme kwanza hospitali yetu ipo Vuga, jirani kabisa na Wizara ya Afya, na nitataja namba ile mwishoni pale, mtajiandaa kusikiza namba.
Ah, ndio.
Lakini pia tuseme tunapokea bima za aina zote katika huduma hii ya Daktari Bobezi alikuwa anaiongelea. Bima inatumika pia na pia pesa taslimu. Nikisema bima zote ikiwepo na bima ya NHIF na nyingine zote ambazo unazifahamu.
Zote mnazitumia.
Nitataja tunazitumia
Za ndani na nje.
za ndani na nje. Sasa.
Aha. Haya, nafikiri mtazamaji amefahamu hiyo. Bima inatumika kama kawaida na pesa cash pia ukienda nayo wanapokea. Kwa hiyo kazi kwako sasa kuweza kuitumia Tasakhtaa. Daktari, tuje. Watu wameeleza mengi hapa, wanataka kufahamu.
Asante. Hili swala la bei hili liswatishe. Unajua utanashati huwa unafichwa maskini.
Ni kweli.
Kwa hiyo lile jengo ni namna tu mtu ameamua kuliweka katika hali ile pale, lakini ni gharama ambazo kila mtu anaweza akazimudu, wala lisiwatishe sana.
Yes.
Mimi niende kwenye maswali ambayo nimeulizwa. Kuna Bi Fatma amesema kuhusiana na swala la ujauzito. Hilo ni sensitive kidogo, lakini naweza kumshauri kwamba tuna madaktari wazuri.
Okay. Okay.
Wanaweza kumshauri vizuri kabisa kuhusiana na hilo tatizo lake. Wanafanya clinic kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Akifika pale awe na bima, awe na bima yoyote ile alionayo, awe na fedha taslim, anaweza kupata ushauri.
Okay.
Issue si kushika tu ujauzito, lakini kwa kumuona daktari anaweza kukushauri zaidi kutokana na afya yako. Issue ni afya. Lakini pia Swala la choo kuwa cheusi.
Okay.
Choo kuwa cheusi ni sahihi. Huyo mtu aliyetunga hilo jina hilo hapo, sijui hilo pale, ni kweli alifanya observation ambayo ni nzuri, ni nzuri.
Ah, okay. Kwamba ni dalili za kifo.
Kwamba ina sio nzuri, sio nzuri.
Ah, okay.
Ni kwamba choo kuwa cheusi ina maana mbili.
Mm.
Hii damu maana yake inatoka juu kwenye mfumo wa juu ya chakula, ama inatoka umbali wa kutosha kiasi kwamba inabadilishwa inakuwa nyeusi.
Yeah, okay.
Inaweza katoka katika utumbo mpana, kitu ambacho ni kibaya.
Mm. Okay.
Kwamba vitu ambavyo vinatoa damu ni uvimbe kwa maana ya kansa, vidonda na michubuko mbalimbali.
Mm. Mm, mm.
Ikiwa mingi, ulikuwa na mchubuko mmoja afu unatoa damu, ni tofauti na michubuko 10 yote inatoa damu.
Mm.
Kwa hiyo choo cheusi, njoo hospitali tutakuchunguza. Hatuwezi kusema kwamba inatoka tumbo la juu tu, lakini pia tukikuangalia tunaona kwamba mbona huyu mtu ana choo cheusi, lakini pia uzito umepungua, lakini pia ukimwangalia nywele pia zenyewe zimekuwa laini, ana dalili zote za kikansa kansa.
Ah, okay. Mm. Ah, mm. Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo maana sisi tutashift, tunakutibu mtu kama mtu, yani hatutibu dalili sisi.
Mm-mm.
Ndio maana nilivyokuja mimi hapa sija kuzungumzia vidonda vya tumbo.
Ndiyo, umezungumzia in general mmeng'enyo ya
Nazungumzia mwamvuli ule pale, nini tunakipata mule ndani.
ya
Lakini kichefuchefu, huyu wa kichefuchefu, kichefuchefu ni moja, yani ni tuseme kwamba ni dalili moja.
mm,
Lakini sisi lengo letu ni kumtibu hii kichefuchefu, kisha lazima tumchunguze kwanza. Inaweza kuwa kichefuchefu kuna vitu vingine havisikii.
mm,
Kwa hiyo hii ni dalili ambayo tunasema kwamba tunarejea tumbo la juu, matumbo ya juu.
mm,
Tutaangalia koo la chakula, tutaangalia tumbo lenyewe la ambao mfuko wa chakula, sehemu ya kwanza na ya pili tumbo la chakula.
mm.
Au kuna wale watu wengine ambao wenyewe usiku unamkuta huko jikoni kwenye masufuria anatafuta chakula.
Ndiyo.
Anasema mimi tumbo langu likibaki wazi mimi nasikia linauma sana.
Yani apate alizibe.
Kwa hiyo wewe unaona una vidonda vya tumbo, huyu ana vidonda vya kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo mpana.
Mm,
Au watu wawili ukijaribu kuangalia maisha yao, huyu akila chakula tu tumbo linaanza kumuuma, maana yake vidonda viko kwenye mfuko wa chakula.
mm. Analalamika.
Lakini huyu mwingine saa 5 usiku yupo jikoni anatafuta chakula. Nimeshindwa kulala. Anatafuta chakula.
Ndiyo.
Ujue huyu hapa tatizo lake liko sehemu fulani. Na hilo tumeliona, yani tumeliona.
Okay.
Na tumeshapata mwezi huu tu tumepata wagonjwa wawili ambao vidonda vimetoboka.
Mm,
Kwa hiyo tatizo lipo. Kwa hiyo huyu wa kichefuchefu tunamshauri aende hospitali. Aje, tupo sisi ama hospitali yoyote ambayo iko jirani, watamchunguza, iwe na uwezo wa kumchunguza mpaka mwisho.
mm. Okay, huyu anasema naitwa Raya Saidi. Dokta, mimi nina tatizo la allergy muda mrefu. Je, tiba yake ni nini? Lakini huyo habari naomba kupewa ushauri. Na kuwa kuna kipindi nasumbuliwa na miguu ila unatulia baadaye. Alafu anasema unanipa ushauri gani? By Mudathir Ramadhani Ame kutoka maeneo ya Bambi. Sasa mimi naitwa Mwajuma Mchengema na muuliza dokta, kuumwa na tumbo mara kwa mara nini tatizo? Lakini samahani, mimi Mama Rukaia kutoka Pemba nataka kuuliza kutoka na uchafu sehemu ya siri, na nataka kujua ni dalili ya ugonjwa gani? Anataka kufahamu hilo. Lakini mimi nina tatizo la kichefuchefu baada tu ya kula na kuumia tumbo. Sasa hilo symptoms ya kitu gani? Anasema nataka kufahamu hiyo. Huyu anasema habari, kwanza nampa hongera sana dokta. Hongera kwanza.
Asante.
Dr. Alexander pia ameandikwa hasa hapa kwa kuwa yuko mwangalifu sana na wagonjwa. Sasa naomba kumuuliza na tatizo la kupata baridi kali muda huo wote, anasema ila kisha natoka jasho jingi sana, ni dalili ya nini? Anaitwa Fatuma Fadhil huyu. Lakini huyu anasema naitwa Damtu wa Mtofani, namuuliza dokta, mimi mwili wote baadhi ya muda unakuwa na kibibi, tatizo nini?
Kibibi ndio nini?
Kibibi yani kufa ganzi, yani
Hiyo nimepata ni mpya. Mimi kwa sijui kibibi.
ni mpya wanaita hiyo, yani tuseme vile ukikaa muda mrefu si unahisi kama unachoma choma hivi sana mguu.
Ndio. Okay.
Wazanzibari wanaita ni kibibi.
Kibibi.
Yeah. Pole sana, ndio umeshajua Kiswahili leo.
Sawa sawa. Ndio, sawa.
Naam, daktari, tungeanza kujibu hayo maana muda sio rafiki na maswali yamekuwa mengi.
Nashukuru sana, haina shida. Kwanza mimi niseme kwamba binafsi kama daktari Huwa sipendi kutoa tiba kabla sijajua natibu kitu gani.
Mm.
Huwa napenda nitoe kitu kama ni point A, niguse point A ile pale.
Yes.
Nimeona wananchi wenzangu ni kwamba wana shida, wanaumwa, lakini tusio wagumu sana kwenda hospitali kwa tatizo lolote lile pale.
Yes. Mm.
Mara nyingi ukienda hospitali ukapata tiba sahihi na uchunguzi sahihi, mara nyingi unakurudi unakuwa kwanza unaondoka na ile hali ya kuishi kwa wasiwasi, hujui una tatizo gani.
Mm. Mm.
Pili, vitu vingine ni mabadiliko ya kawaida tu. Kwa hiyo kwa yale ya ujumla, swala la allergy vina visababishi ni vingi sana.
Mm.
Siwezi kalijibia hapa.
Ah, okay.
Mimi nashauri aje hospitali.
Mm. Mm.
Kuna daktari wa ngozi. Kwa huu wakati ambao tuliopo sasa, madaktari wengi unakuta kwamba wanakimbilia kusoma fani za juu.
Mm.
Ni kwamba ile hali kwamba unaenda kwa daktari wa ujumla inaanza kuisha.
Ah, okay. Okay.
Kuna daktari wa ngozi yupo Jumatatu mpaka Alhamisi. Hii swala la allergy atamalizana nalo. Miguu kuwaka moto, kufa ganzi, tunao ma physicians pale.
Okay. Ah, okay.
Sababu si moja. Sababu si moja.
Mm.
Inaweza nikawa kweli ni infections, lakini pia unaweza kuwa ni tatizo. Hujawahi kuona mtu ana kisukari miguu inawaka moto? Kuna wagonjwa wengine wanakuwa na kisukari, hajijui, lakini yeye miguu tu inawaka moto.
Okay. Ndio. Ah, okay.
Inawaka moto. Ama tatizo katika mifumo ya fahamu, mishipa ya fahamu. Kwa hilo na lenyewe inapelekea miguu kuwaka moto.
Mm.
Tumbo linauma mara kwa mara. Mimi mtu akisema tumbo linamuuma, nitamuuliza ni tumbo la juu ama la chini?
Mm. Mm. Ah.
Tumbo la juu ni lipi? Na ndio nazungumzia tumbo.
Ndio ile ambayo
Nikiuliza hilo swali na maana kwamba hilo tumbo ni lile ambalo nadili nalo mimi kama daktari bingwa mbobezi katika mfumo wa chakula.
Mm. Ah, okay.
Tumbo la chini ni lile la kina mama ambayo yupo Dr.
Ah, eh.
Rose ambaye alishakuja, yuko na Dr. Juma pale.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo tumbo linamuuma ni tumbo la juu ama la chini? Likiwa la juu nasema karibu ndani. Tunakaa tunaanza kuulizana maswali. Mwisho wa siku tutafika mahali.
Mm.
Tutafika mahali.
Aya, hapa kuna wengine wanasema je, tukija hapo Tasakhtaa tutamkuta mwenyewe Dr. Alexander? Manake wanatamani wakukute namna hivi ulivyoeleza, yani wakutane na wewe face to face, alafu wewe sasa ndo waelekeze uende kwa hao watu wengine.
Mimi nipo Jumatatu mpaka Jumamosi.
Aha. Mm. Haya.
Au ratiba yako inasema?
Na ni sahihi, labda ni kwa kusaidia hilo swali zaidi, tunasema unapofika Tasakhtaa Hospital, unafika pale mlangoni unapofika, kuna walinzi pale watakupokea, watakupeleka mapokezi.
Ehe. Ndio. Mm.
Mapokezi utaenda kusema tatizo lako, unahitaji kuona nani, kama ni wa ngozi nani watakupeleka.
Mm.
Na uzuri sisi idara zetu tumezipanga, kama kliniki ya wakina mama ni floor ya kwanza, yaani hatuwachanganyi watu pale chini.
Aha.
Labda niweke nisisitize zaidi, tunasema mtu au mgonjwa anapofika hospitali tunajua amekuja kuhitaji kutatuliwa tatizo lake, aidha kisaikolojia au kifizikia.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo sisi tunasema kama nanili kauli mbiu yetu inavyosema, let's care together.
Ah, okay.
Sawa.
Ah, okay.
Unapofika pale sisi tunakujali kama vile inavyopaswa.
Yeah. Mm.
Sawa. Na huduma zetu ni bora na tuna labda niongeze kidogo.
Haya. Na namba usisahau kututajia.
Namba nitataja.
Yeah. Mhm.
Siku kama wiki mbili zijazo tutaanzisha huduma ya VIP.
Ndio.
Sawa.
Ah, okay.
Kuna wale watu ambao huaga wanaogopa kuja kwa foleni, labda waheshimiwa wabunge, labda ni watu wa mabenki, labda ni watu wa taasisi mbalimbali, wapo busy sana, wakija pale wanaona kama kuna foleni sana.
Ndio.
Lakini kuna huduma ambayo tunaenda kuanzisha ambayo inaitwa VIP, na nadhani mnafahamu labda ukipanda boti, ukipanda ndege, kuna hizo huduma.
Mhm. Ah,
Tasakhtaa tunaenda kuanzisha huduma hiyo, tutawajulisha rasmi kuhusiana na hiyo.
okay. Hongereni. Yeah. Ah.
Lakini ile namba pia niitaje, ambapo ukipiga kuulizia maswali ambayo mnauliza zaidi mnaweza mkaupiga hiyo namba ni 0778 67 94 14.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Mhm.
Naomba nirudi 14.
Moja? Ah, okay.
Nirudie 0778 67 94 14.
Rudia. Mhm. Mhm. Mhm.
Namba hiyo ukipiga muda wote masaa 24 utapata kutatuliwa shida yako au kuelekezwa kile ambacho unakihitaji.
Mhm. Aya, asante. Asante daktari, lakini kwenye VIP pia unaambiwa ZBC usije ukawasahau.
Asante sana, usihofu.
Na mtazamaji, na hadi hapa ndio tumekamilisha kipindi chetu hiki cha Tiba Halisi, ambapo leo hii tumeweza kufahamu tatizo la mmeng'enyo wa chakula kama daktari alivyotuelezea dalili, uchunguzi pamoja na matibabu.
Kuna siri.
Ili kuweza kujitibu zaidi, fika Tasakhtaa Hospital Limited maarufu kama Global ili uweze kujipatia matibabu sahihi.
Operation kama tulivyoambiwa kwa njia ya matundu ya kisasa kabisa, tena hamna ile kuchinjwa ukaenda ukauguza donda, hapana. Kwa hiyo ni vizuri basi tukafuata sehemu ambayo ni sahihi na ni rahisi zaidi kuweza kujitibu. Mimi ni Aziza Hassan, kumbuka nilikuwa naye Dr. Alexander Mwelange, yeye ni daktari bingwa wa upasuaji mbobezi katika upasuaji wa mfumo wa chakula na ini. Nilitaka kumuuliza kuhusiana na masuala ya ini, lakini ndio unajua tena nilikuwa na mengi nimesahau. Tutamtafuta ili aje kutuelezea na masuala hayo. Haiwezekani mmeng'enyo wa chakula ukosekane na ini lisielezewe hata kidogo.
Naam.
Lakini pia nilikuwa naye ndugu Edson Olotu, yeye ni meneja masoko wa Tasakhtaa Hospital. Kwa niaba ya mwongozaji wa kipindi hiki Hamis Pandu, mimi ni Aziza Hassan, watakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asanteni.
Asante.